Yaani mimi naona ingekuwa busara sana kama wangekubali kung'atuka. Kwa sababu Nyerere mwaka 85 ameiongoza nchi tangu mwaka 61. Umeelewa eh? Ni rais ambaye alihudumu kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku kaona siendani na kasi ya nchi inavyotaka. Sawa eh? Yaani nchi ishabadilika nini? Ishabadilika. Mimi nimeiongoza nchi katika single party. Umeelewa bwana, katika single party. Nchi ilikuwa haiendi kidemokrasia. Lakini yeye ameona kwamba nchi sasa inahitaji nini? Inahitaji demokrasia, inahitaji mfumo wa vyama vingi, inahitaji yani hata mabadiliko ya kimfumo yanakuwa fanya nini? Yabadilike. Lakini kwa nini yeye sasa akaona da, yani kasi inayotaka sasa hivi dunia mimi siendani nayo. Umeelewa bwana? Akaamua aachie vijana wanaoendana na ile kasi, akamwachia Ali Hassan Mwinyi. Umeelewa? Mwaka 1900 na ngapi? Na 85 akaiacha nchi, akamuita Rais Mwinyi, bwana nchi wapo. Kwa hiyo Mwinyi sasa akaendana na ile kasi inayofanya nini? Inayotaka. Ndio hatimaye 92 tunatangaziwa nini? Tunatangaziwa nchi imeingia katika nini? Demokrasi ya vyama vingi. Umeelewa? Multipartyism. Kwa sababu ukienda kitaalamu kama umesoma civics vizuri, sawa eh? Kuna mifumo dunia inaitaka sasa hivi ambayo mifumo hii inaendana na kidemokrasia. Na pindi unapoenda kuhitaji misaada kutoka kwa Western country, umeelewa bwana, World Bank, IMF, lazima kuna masharti watafanya nini? Watakupa. Kitu cha kwanza atakwambia kwanza uwe na kitu kinachoitwa trade liberalization. Umeelewa? Biashara lazima iwe nini? Huria. Alafu nchi yako iwe nchi ya kidemokrasia. You must have democracy in your country, especially multi-party what? Democracy, in order to control sawa each and everything to the people, sawa, to vote and to be voted, to be a leader au to select a leader. Kwa hivi vitu lazima uvifanye nini? Uvikubali. Kuna vitu vinavyoitwa rule of law, kuna human rights adherence. Kwa hiyo hivi vitu yeye Nyerere kaona kabisa kwamba hawa wazungu sasa hizi taratibu zao wanazoleta mimi siwezi nikaendana nazo kwa sababu mimi nimewapinga sana. Ili nchi iendane na hii kasi, basi ngoja mimi nifanye nini? Niachie. Akamwachia Mwinyi. Sasa hivi urais na uwenyekiti wa Simba, unaona kikubwa ni kipi? Hey, sasa kama mtu urais mtu anaamua hauachie kwa maslahi ya Watanzania. Kipindi kile tuko milioni 20. Vipi wewe unashindwa kuachia uwenyekiti wa Simba kwa maslahi ya Watanzania zaidi ya milioni 30? Sio, umeelewa? Lowassa anaingia tu kwenye madaraka, anachaguliwa, anakuwa waziri mkuu. Si ndio? Alipokuwa waziri mkuu hata mwaka mmoja hajamaliza, lakini mwisho wa siku ikatokea kashfa ya Richmond. Akaona bwana, kwa sababu mimi ndo tatizo, ninasemekana kwamba ninahusika, ngoja mimi nikae pembeni ili niwaachie mfanya nini? Uchunguzi. Mwisho wa siku akakaa pembeni, watu wamechunguza, wameona sio, lakini tayari ameshafanya nini? Ameshauachia waziri mkuu. Waziri mkuu na mwenyekiti wa Simba kipi kikubwa? Unaona sasa? Sio, umenielewa? Kuna watu wanaenda wanagomba. Cha ajabu sasa mimi ninachoshangaa, wewe ulishawahi kugombania ubunge ukahudumu ndani ya miaka 5. Umeelewa eh? Ukahudumu ndani ya miaka 5 kusini. Baadaye wananchi wakakugeuka, wakaja wakatoa jimbo kwa wapinzani. Umeelewa eh? Kafu wakachukua jimbo. Walivyochukua jimbo Kafu, msimu uliofuata unaenda unagombania tena. Sawa eh? Kula za maoni unapita ndani ya CCM, lakini baadaye watu wanakukata, wanamweka mtu mwingine ili yule mtu aendane na kasi ya vyama vya upinzani vinavyofanya nini? Vinavyokwenda. Unashindwaje kuachia uwenyekiti wa Simba?
Nataka kusema kwamba huenda mwenyekiti wa Simba uongozi hana ile tuseme uongozi yani kama
Tumia kasi, tumia kasi, kasi ya sasa mpira unavyotaka.
ya uongozi. Ndio maana tunasema hata kwenye ubunge walimkata
Yaani hata wewe kwenye familia yako, shehe, kama una mke na watoto, ukiyumba tu familia nzima inafanya nini? Inayumba. Na atakayeulizwa pale lazima ataulizwa mzazi, aulizwi mtu mwingine. Nani ataulizwa sasa? Eh? Wewe ndio head of what? Leo nchi ikiyumba, we going to judge, sawa, to judge to Mama Samia because Mama Samia is the head of what? Head of state. Yule ndio leader wa head of state. Sawa, bunge linapoyumba, parliament, we going to judge nani, to talk with what? To talk with what? Speaker Tulia Ackson. CS ndio head of what? Head of parliament. Si ndio speaker wa bunge, ndio mkuu wa bunge. Eh? Sheria zikiumba, upande wa sheria wa nchi, tunaenda kwenye nini? Kwenye judicial. Umeelewa? We talk about what? Jaji mkuu. Kwa hiyo kila jambo ataulizwa mkuu wa kitengo. Sasa Simba imeyumba, tumuulize nani? Tukiuliza wewe hutaki kuulizwa, hutaki watu wa nini? Wajaji kuhusu Simba yao. Hii sio busara.
mwenyekiti wa klabu.
Yaani busara ukiona kabisa bwana mimi sendani. Hatujawaambia watoke, ila wajitathmini. Wakishajitathmini waangalie Simba hii inakabidhiwa ilikuwa wapi? Ilikuwa na nini?
Sijui umeelewa? Na sasa Simba ilipo ina nini? Mimi kama mimi nimeipa Simba nini? Je, nilivilinda vile visimba walivyonikabidhi navyo? Kwa sababu wakati wanakabidhiwa wale, na maana waliambiwa kabisa, jamani, mnaona makombe hayo kwenye dashboard, makombe manne ya ligi, makombe manne ya nini, ya FA, ngao ziko ngapi hizo? Ziko 4. Historia ya Simba. Simba hapa Mwarabu hajawahi kupata nini matokeo. Kuna kauli inaitwa kwa Mkapa hatoki mtu. Waikabidhiwa each and everything. Sasa for Simba is all. Sasa wewe unatakiwa ujitathmini ile historia ya Simba wewe uliitunza? Ndio utapata jibu, mimi niendelee kukaa au ning'atuke. Ukiangalia vikombe vipo. Msimu wangapi Simba haina vikombe? Huu wa tatu. Vikombe vyote vishapotea. Umeelewa? Si umeelewa? Ukija historia ya Simba nao imefanya nini? Nao vile vile yote imefanya nini? Imekwisha. Historia ya Simba National hajawahi kupata matokeo tangu aanze kuja Tanzania hapa. Akicheza na Simba hajawahi kupata matokeo. Uongozi huu ndio umesababisha National apate nini? Matokeo kwa Mkapa. Simba haijawahi kufungwa na Mwarabu aina yoyote. Mwarabu aina yoyote nchi. Raja Casablanca kwenye uongozi huu anakuja anatupiga chuma tatu. Simba haijawahi kufungwa nje ndani robo finali aina yoyote. 18 19 na TP Mazembe pale sare tumeenda kupigwa kwao. Na Kaizer Chiefs hapa tumemtia tatu kule katutia 4. Umeelewa? Msimu wa 21 22. Msimu wa 22 23 tunaenda kucheza shirikisho. Orlando anakufa moja na sisi tunaenda kufa moja kwao, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Msimu wa 22 23 tunacheza nusu robo finali na Wydad Casablanca. Chuma moja chuma moja tunaenda kwenye matuta. Simba hatujawahi kufungwa uwanja wa Taifa na Mwarabu finali. Leo anakuja atupiga nje. Ni utawala huu.
Sasa mnaenda kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wako wana Simba, mkiwa mna mashaka kuelekea mchezo huo. Hata msemaji siku ya juzi alizungumza kwamba shabiki pekee wa Simba ambaye ataibuka katika mchezo huo ni yule mwenye roho ngumu kweli kweli. Kwanza kauli ya msemaji wako inaonyesha kwamba kuna mashaka pia hata kwa upande wake kwamba mnaenda kupoteza mchezo. Ukiwa kama shabiki wa Simba lakini mwanachama wa Simba ambao unaitaka mabadiliko ndani ya Simba, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kauli ya msemaji wako?
Kwanza ile kauli hamjaielewa vizuri. Ile kauli alisema mwana Simba mwenye roho ngumu aje uwanja wa Taifa. Yaani mwenye roho ngumu kutokana na matokeo tuliokuwa tunayapata wapi? Tunayapata huku nyuma. Simba ishacheza mechi 5 mfululizo. Hakuna hata mechi hii tulioshinda. Tumeanza kufungwa na Prison, tukaja tukafanya nini? Tukafungwa na National, tukaenda tena tukafungwa na National, tukaja tena tukafanya nini? Tukasuru na Mashujaa, tukaenda kwenye mkwaju wa penalti wakatutoa kwenye FA. Tumekuja tena tumemaliza juzi. Sawa, tumecheza na nani? Tumecheza na EF. Ambao sio EF ile, wale ni EF iliolewa. Umeelewa eh? EF Yanga asingeifunga 5. EF haijawahi kufungwa 5 na Yanga. Ile ni EF iliolewa, ile inaitwa EF iliolewa au kwa jina jingine inaitwa Singida Black Star. Sijui umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ikaenda ikapata tena sare mechi 5. Kwa hiyo hapa ndo maana ametumia hii lugha ya kwamba shabiki mwenye roho ngumu, maana yake atakaenda kuiangalia Simba pale ni shabiki mwenye roho ngumu kutokana na matokeo ya nini? Ya Simba. Lakini kikubwa kwa mashabiki wa Simba lazima tujitokeze. Hii ni mechi ya dabi. Dabi itabakia kuwa dabi. Regardless kikosi kichoche cha aina gani, uongozi uko wa aina gani, mimi naamini Simba na Yanga zinapokutana hata wakiwa na matatizo yao, huwa mara nyingi wanajumuika nini? Wanajumuika pamoja na kutengeneza slogan moja ya Simba nguvu moja ili kwenda kuipambania timu kwanza kuelekea kwenye nini? Kwenye dabi. After then, na ndio maana unakuta hata Yanga kipindi kile iko mbovu, uongozi wake unayumba, lakini ikikutana na Simba mbivu na mbichi. Umeelewa? Kwa hiyo hata hii mechi ya kesho kutwa haina udogo. Mimi naamini na kikao leo washakaa. Sawa, unajua alichozungumza pale, lazima ile mechi lazima itakuwa ina plani yake na ishaikuwa katika nini? Katika discussion nyingi sana. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Simba tujitokeze uwanja Taifa, tukashabikie timu yetu, tukaisupport, lakini kama ikitokea tumefungwa basi pale pale tumalizane nao.
Mtamalizana nao vipi?
Tunamalizana nao.
Na kina nani hao?
Na hao viongozi.
Mtawafanya nini?
Tutajua sisi hapo hapo. Sasa wewe unataka kuambiwa alafu wastue.
Huyu ambaye amekubali kung'atuka au yule ambaye anang'ang'ania?
Kaka, kiongozi yoyote atakayekuja pale wa Simba tumepigwa. Umeelewa? So hao walioingia hao wapi? Wapi hao ndo wanajitafuta? Wale waliokuwepo wale. Bwana tumepigwa. Yaani kwa busara kabisa aitishe press pale pale. Jamani Simba yenu hii. Yaani tumepigwa pale na Yanga. Yaani mara mbili tupigwa mara mbili mfululizo. Bwana pale atoke. Si kuna kauli ya kwa Mkapa atoki mtu, itakuwa kwa Mkapa atoki kiongozi.
Yaani hilo liko wazi kabisa. Umeelewa? Liko wazi na sio mimi. Mashabiki wote akili yetu ndio hiyo hiyo. Yaani kwa Mkapa tutakwenda, lakini tukishafika pale, bwana pale puu limetokea la kutokea pale tumepigwa. Pale hatoki mtu. Yaani pale pale.
Mnamalizana.
Hatuwapigi wala nini, ila wao wenyewe waitishe presi kama Mchunga alivyoiachia Yanga 2012. Yanga akachezea chuma tano pale na Simba, goli za kina Emmanuel Wekwe, Patrick Suzu pale, goli la Kaseja. Mwisho wa siku Mchunga mwenyewe alitafuta presi. Jamani, Yanga yenu hiyo. Mimi kuanzia leo mimi Mchunga kwa akili zangu timamu sio tena mwenyekiti wa Yanga. Na wao wanatakiwa waseme bwana, mimi bwana Hex bin Hex bin Hex, mimi Y bin Y bin Y, kuanzia leo sio viongozi wa Simba. Yaani hapo tutawaelewa. Watakuwa na heshima nzuri kama Mkwabi. Kwani Mkwabi si alijiuzulu? Kwani
Kwa hiyo mmewatega kwenye mechi ya dabi.
sio tumwatega, huo ndo uhalisia. Kutegwa manake si mpaka upite. Usipopita kwenye hiyo njia. Yaani huo ndo uhalisia. Na sio hata kama tukishinda vile vile bado wanatakiwa wajitathmini vile vile. Sio kwa sababu tukishinda mechi ile, maana wa viongozi wa Simba na Yanga wana tabia ya kulindana. Unaweza ukashangaa Yanga akapigwa chuma mbili pale. Umeelewa? Ili wawalinde wenzao. Ndio alivyo hao.
Nafasi ya tatu kwenye ligi sasa hivi. Mashaka yameanza kuingia, huenda mkaikosa nafasi hata ya pili ya kushiriki klabu bingwa mwakani. Wasiwasi baada ya mtani wako kushinda na wewe juzi kupata matokeo ya sare dhidi ya AF.
Kikubwa hapa ndio mashabiki wa Simba wapate elimu bora. Kwamba elimu nilokuwa naitoa na kile nilichokuwa nakizungumza kilikuwa na usahihi. Mimi nilishawaambia vipolo sio vizuri, lakini mashabiki wa Simba wakati ilivyoahirishwa mechi ya Mtibwa walinitukana sana, walinitukania mpaka mama yangu kwenye mtandao. Wewe ushakuwa Yanga wewe, wewe chawa, sijui nini. Lakini si unaona sasa hivi kinachotokea? Vipolo sio vizuri she, vipolo vinatakiwa viwe na ndimu nyingi. Ndimu sasa hivi gharama hazipatikani. Umeelewa? Au uwe na barafu la kutosha au friji umeme usikatike, na umeme wa Tanzania sasa hivi unakatika katika. Umeelewa? Wewe unataka kuweka kipolo afu unaishi polini, ndio matokeo yake ndio haya, vipolo vinachacha akiliki. Na kipolo chenyewe cha maharage. Kipolo cha maharage kinalika. Maharage yenyewe akishachacha tayari harufu mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio unaona vitu kama hivi. Alafu nilishazungumza, jamani tuzungumzeni hichi kinachoendelea Simba, huu uongozi hauko sahihi. Timu inacheza chini ya kiwango. Wachezaji hawa ni bora, isipokuwa hapa uongozi ndio tatizo. Watu wakanijia juu, we chawa, we sijui nini, sijui kitu gani. Mpaka baadhi ya wasemaji wenzangu wananitumia mafumbo, wengine wanadai sijui nitafutiwe kesi, sijui umeelewa, sijui unipe kesi gani, mimi sibaki. Mimi na mke wangu tu. Umeelewa eh? Mimi ni mtu mwema, mimi siibi. Umeelewa bwana, mimi na biashara zangu tu. Mimi ninaishi vile ninavyotaka. Mimi naishi katika misingi minne. Yaani ukinitafutia kesi mimi Mungu lazima akupelana. Mimi naishi katika misingi na ndio maana kijue chote hicho wananiamini. Hapa hela za CCM. Sawa, za wanachama wa CCM hela ninazo mimi. Hela za watu wa Simba, wanachama wa Simba hapa tunataka tujenge hapa. Sawa, stage yetu ya tawi. Hela ninazo mimi. Yaani michango yote unaiona hapa, uendi mchango hapa bila kuwepo CEO. Mimi ndo naitwa CEO hapa. Sasa wewe leo nitafutie kesi, utanipa kesi ipi? Nimebaka. Sivuti unga, sinywi pombe, sivuti bange.
Sio nakutafuta uongozi Simba.
Nani?
Sio natafutwa sana.
Sasa nitafuta nitafutia wapi? Mimi si nipo hapa kila siku. Sishaambia kila siku nipo hapa. Mimi najificha. Mimi sio Sama bwana kaka kwenye mapango. Mimi nipo hapa. Ananitafuta aje? Mimi naishi kwa kumwogopa Allah peke yake. Sio binadamu mwenzangu. Kwa sababu wote I know, wewe kama ukiniua mimi, ukiniteka mimi, ukinifanyia jambo baya mimi. Yaani wazungu wanasema comes around goes around, mtenda utendewa. Mungu ndo anayefanya nini, anayepaswa kuogopa, sio binadamu. Wewe ukiniua mimi na wewe utakufa. Umeelewa? Yaani ndo binadamu tunatakiwa tuishi hivyo. Alafu sasa umri wenyewe ushaenda. Mimi nina miaka 45, sio 46, sio 47. Umeelewa? Na watoto wanne, nishaoa mara tatu. Umeelewa bwana? Mke naye na nishazaa naye, yaani nishachachata, yani hata ukiniua leo hii.
Kuna wake watatu. Kuna wake watatu sasa hivi tena.
Wala sina shaka kabisa.
Wake watatu.
Mke wangu mmoja tu, wengine nimeoa nimeacha. Umeelewa? Na watoto wangu wanasoma. Mmoja yuko form 3, mmoja form 2. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku, umeelewa bwana? Binadamu tutakuwa tumuogope Allah peke yake, sio mwanadamu mwenzio. Kwa sababu ishaandikwa hata kwenye Biblia, mtegemeaye binadamu utamalizia wewe kama dini unasoma.
Maana neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba sasa kuelekea katika dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi.
Mashabiki tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu.
Mwana tukasupport timu yetu regardless ya yote yaliyotokea. Wote tupambane, tuwe nguvu moja, kwa sababu Simba without our slogan ya Simba nguvu moja, kupata matokeo inakuwa ngumu. Na ndio maana hata sasa hivi unaona timu ina shekisheki kwa sababu Simba tupo pamoja. Matawi yako kivyake, uongozi uko kivyake. Umeelewa bwana, wanachama wako kivyake, mashabiki wako kivyake. Yaani mwanachama anamchukia mshabiki, na wakati mshabiki ndio anaijenga timu. Sio mwanachama, mwanachama ajengi timu. Mwanachama jezi anunue, anataka jezi za bure. Kiingilio pale watataka waingie bure. Lakini mshabiki ananunua jezi na anaingia wapi? Na mashabiki ndio wengi kuliko wanachama. Leo hii Simba akisema bwana tunataka tusajili usajili wa bilioni 20. Mashabiki wanachanga. Especially ukimtumia GB64 na uwezo mkubwa wa kuambia dondosha fedha, kila mtu atoe 20,000, na hiyo tunataka tuifanye msimu huu. Umeelewa? Waone thamani ya mashabiki wao. Sio mashabiki wanapiga kelele tu na kutukana viongozi na nini. Umeelewa? Tunataka tuone thamani ya mashabiki. Wafungue account maalum, alafu wanikabidhi hiyo kazi mimi ni wa convince watu wachangishe, alafu waone kama hatujapata hiyo bilioni 5 bilioni 10 ya kununua wachezaji wa bilioni. Msimu unaofuata hatuna utani. Msimu unaofuata hatuhitaji tena kuwa na wachezaji ambao wanashindwa kututoa robo finali kutupeleka nusu. Tunataka wachezaji wa mabilioni ya fedha waingie ndani ya Simba. Umeelewa? Hivi kwa mfano kila mshabiki wa Simba atoe shilingi 20,000. Watu milioni 1 shilingi ngapi? Si bilioni 20. Bilioni 20 unashindwa kutafuta wachezaji na ukaweka hela za mishahara. Sisi tuna uwezo hata kuchanga hela bajeti ile wanaotaka si bilioni 25. Tatizo uongozi. Unakaaje? Unawekaje hili swala na nani ataliongelea ili wamwamini? Umeelewa? Kwani Yanga si walishachangishaga hapa akawekwa ajibu? Umeelewa? Akawekwa ajibu pale kama nani personal signature akawekwa na mwenye hela. Hela silichangwa ikafikia mpaka milioni 900 wakasajili wachezaji wao. Sema wale walioenda kusajili wakawapiga wakawaleta kina Ipe si nani si nani. Umeelewa? Hivyo vitu vinawezekana, sisi tuko wengi shehe. Hii timu yani sio maskini, si ni matajiri. Yani sisi tumekutana matajiri wawili, yani Mo tajiri alafu Simba ni tajiri. Hii logo ni tajiri. Hii logo ina watu. Yani unapozungumzia logo ya Simba it means you talk about what fans of Simba ambao ni special wanazidi zaidi ya milioni 5 mpaka 10. Sasa tunashindwaje hata kila mtu atoe 5,000 5,000? Watu milioni 2 tunashinda. Sina bilioni 10 tayari, bilioni 10 tunashindwa kusajili watu. Lakini tatizo mifumo yao haieleweki. Vitu wanavyotufanyia ndivyo vinavyowatisha watu. Hizi timu zina uwezo wa kujiendesha, na huku mtaani kuna mawazo mazuri zaidi kuliko watu wanaokaa nini? Wanaokaa kwenye hao maofisi ya hizi timu.